Dawa iliposajiliwa, utaratibu ukitaka kutangaza unalipia 150,000, lakini usiseme unatibu, sema unazidisha kinga. Tukakubali kwa sababu anaosema si mwenye nguvu bwana, hatuna namna nyingine ya kubishana naye. Lakini kajua tutakutana tu mbele, hamna neno. Mimi huwa sina haraka, naendaga taratibu. Sasa kile kipindi cha ITV kikanirudisha tena NEMRI. Mgea akaniambia bwana njoo tuzungumze. Mimi nikasema nitakuja. Nikaenda mara ya kwanza, akawa yuko busy, si kuna waziri kuna nini, nikamwambia hamna neno. Natumia hela yangu, naambia bwana hii ni hela yangu ya mafuta, kwa nini nakuja kwako alafu unapanga appointment utimize appointment? Safari ya pili Msigwa tutakutana. Kweli akanikaribisha vizuri. Nakumbuka alikuwa anakunywa supu na mimi akanialika, nikamwambia hapana, nimeshazoea maharagi na mihogo, kwa hiyo supu siwezi kutumia. Alikuwa na mtaalamu mwingine wa miti, mtafiti. Mimi na kijana mmoja sindikiza, kwa hiyo tukawa watu wanne kundi chetu. Unasemaje? Akaambia unamjua Msigwa? Akaambia Msigwa mimi namjua. Tukaanza kuzungumza. Inabidi formula yako yote utukabidhi sisi, alafu sisi ndio tufanye, alafu tutakuwa tunakupa ripoti. Mimi nikamwambia sikiliza bwana, mimi ujinga huo sina. Ujinga wa namna hiyo sina. Na najua nyie ndio sera yenu. Na bahati nzuri mwenzake akamwambia, mheshimiwa, sio Msigwa peke yake, asilimia ya watu 50 hawataki kukabidhi formula yao kwetu. Nikamwambia hichi ni kipengele ambacho kitafanya watu wasiungani mkono na nyie. Tunaweza tukakupa mkataba, tukajaribu kuona vipengele gani ambavyo wewe vikubali, tujaribu kubadilisha ili tuendane sawa. Nikamwambia yoyote yale, mradi sera yenu nyie ni kutaka mtu aje asarende kwenu, kwa maana auleze mti ni huu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kwa upana, alafu yabaki mtizamaji, mimi hiyo kazi siwezi kufanya. Sasa uiamini taasisi yako? Ambia ni mtazamo wako. Mimi siamini kukupa kitu wewe afu nibaki mtizamaji. Nikamuuliza swali, sidhani kama lilimpendeza. Niliuliza maswali mawili. Swali la kwanza niliuliza, tokea taasisi imeanzishwa hadi leo, Mtanzania anajivunia kwa dawa gani? Ya kwanza niliuliza. Najua mnapewa hela, mafuta, magari yamepaki hapa, mna kama hivyo, mna breakfast nzuri, mna kila kitu. Ni dawa gani ambayo umeivumbua? Manake una kila kitu cha kufanya, huna ulichogundua. Nikupe changu ambayo kiko tayari, wewe ukifanyia utafiti. Si utoto, tunachezeana akili manake. Sasa basi wewe endelea na shughuli zako, sisi tuendelea na shughuli zetu. Ila ukitaka tupe formula yako, afu ukae pembeni, tutachokuwa tunapata. Nikamwambia utoto, mimi siwezi kufanya kazi za kitoto. Kwa hiyo hatima tamati yetu mimi na NEMRI tulishindwania hapo. Na ndio maana nikaandika barua kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa itapendeza vizuri zaidi kama ikatizama sera kwa upana zaidi,